Sasa hizi sister. Naomba safi, nipe sigara hapo.
Vipi? Subiri kidogo.
Kwani mimi nimekuja kutaka kuangalia unachokifanya au mimi nataka sigara?
Yaani 400 yako iniache mimi nisipige picha? Nataka ni posti sasa hivi. Watu huko wamedamshi kwenye mitandao wanaposti. Hiyo 400 yako? Nenda duka lingine bwana. Vipi? Ha?
Kwani hiyo sio hela sister? Eh?
Wewe utajua kama sio hela, kama makaratasi utaelewa mwenyewe. Lakini niko busy kidogo.
Dukani. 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 Wewe sister vipi wewe, mimi nakaa hapa nakusubiria sababu uchague jambo moja, kukaa huko kuliko kukaa kufanya duka. Chagua moja, kukaa nyumbani au kufanya kazi. Sio unakaa tu unashangaa shangaa unashangaa nini?
Umemaliza
Nimemaliza nini sasa?
kuongea?
Bwana mambo sio mengi, ingia unihudumie huko mimi nisepe zangu.
Mbona command?
Oya sasa tusizinguane unajua. Unanichelewesha mimi na mambo yangu ya kufanya. Bana ingia huko nihudumie salama hiyo nini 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 kama hizo mchongo mimi kule.
Kachukua.
Nichukue kwani mimi muuzaji?
Ah, kwanza sina, zimeisha.
Ingia basi nihudumie mimi niwahi bwanangu. Unanichelewesha unajua nina mambo mengi ya kufanya.
Wewe umeziona? Zimeisha nakwambia.
Unajua utakuwa unapoteza wateja hivi.
Afu duka mtaa huu kwani ni hili peke yake? Kuna maduka mengi, ukiona mimi sipo, si unahama? Mbona unakazania kugonga nani hodi dukani, si nini unanisumbua?
Ah, yani unajua kama hii ndio duka kubwa, yani mtaa mzima ndio kama duka ndio duka.
Utajua wewe mtaa mzima huu.
Unapoteza wateja.
Shogangu sema kama unaungua.
Nitakwambia.
Ah.
Na mbona umerudi umefura na unasoma miaka 19? Kimekuta kipi dukani?
Ah.
Mkuta nyuki?
Nishajichokea zangu na mjinga mmoja huko dukani bwana. Fanya vitu vya kijinga kweli, yani kanitoa huku mbio mbio naenda kule. Mshenzi tu kumbe anataka sijui nini, sijui salama, sijui nimemwacha aende hata simhudumii.
Na wewe umezidi kuwa Yesu. Mama mpole kama mfuko wa nyuma. Kitu gani hasa? Maanake maduka yako siku hizi mpaka chizi wanaingia kwenye duka. Mama mimi ndo ningekuwa na unaongoza ile duka mngekoma. Watu ambao wana nafasi na wanaweza kuingia mule ndani, anaitoa kaseja, anatoa shuka la Kimasai, mama Kaluma haina nafasi. Aende navyo huko, kwanza wewe mzinifu tu hajaoa. Anataka tu kumfuja mdada wa watu, mchana najua kali hili, najua kali ukamfungie mwenzio ndani. Naomba salama. Unaona haki hiyo?
Ndio wateja.
Awe, mimi sitaki.
Nadhani mimi wateja wangu po wanakuja, wengine wanakuja visilani, lakini mteja lazima apembenyekee. Unadhani mimi ningekuwa na maendeleo kama haya?
Kelele, hivyo kuna vitu vya kuongea eh? Hivyo wakiambiwa watu wenye maendeleo wasimame juu, unaweza ukasimama, unapata wapi ujasiri wa kusimama wewe? Kwa hichi kioksi chako nje vumbi hatari kama kabati la chips ukajifanya una maendeleo. Tafuta kauli za kuongea, kama ukiona kauli ya kuongea huna, unatakiwa unyamaze, mada zingine usizisapoti. Ai ovyo.
Kija basi aishe, unaongea.
Ndio jukumu langu. Mungu kanigea mdomo nilopoke mama. Nilopoke. Mtu kipaji utakachopewa kitumie.
Lakini sio vizuri. Mteja anatakiwa apate haki yake.
Na yeye yumo.
Haki gani? Haki gani? Unajua haki wewe?
Sasa mteja ukimfokea,
Maskini. Kelele, usije ukanyonyoka humo ndani ya dryer. Nyo, unachokiongea unakifahamu.
Na wewe mama yake naye iko kinyumba chako iko. Mtoto huyo sijui atakuwaje. Atakuwa kama mama yake.
Mimi nakwambia nisubirini. Ndoto zangu zipo pale pale zile za kufungua saluni kubwa Ubungo. Mama ziko pale pale. Na nikifungua saluni yangu nyewe nitawakomesha. Maana ndani kio, nje kio, hamna mawasiliano. Sio sawa sawa na hichi kioksi chako. Na nakwambia wallahi, mimi nikifungua hiyo saluni yangu, hichi kioksi chako unakifunga. Mchana kweupe. Eti 2000 niweke kwenye dryer kama hivi. Au kai wewe 6,000. Tondoke shoga yangu kanunue kileja.
Haya, kwenye wepesi.
Kwa elimu jamani.
sema wanaongea wale rafiki yangu, yaani hata sijawapenda kusema kweli, wanaongea wana maneno mabaya.
Yaani na yule anamshauri kabisa mwenzie upumbavu.
Yaani huyo amsikilize huyo rafiki yake kama hajafunga lile duka. Atalifunga atabaki kunini kulia tu.
Anamsikiliza, ndio maana anakuwa na matumizi mabaya ya pesa. Yaani anatumia pesa vibaya vibaya vibaya. Wakati yeye ndio atabidi asimame duka lile liendelee. Stari umeshana nini kutoa au?
Njoo shoga yangu na mimi niondoke nikampikia shemeji yako.
Usiniletee habari kama hizo. Mimi ndo mwenye mihela, mimi ndo mwenyekiti, mimi ndo katibu mama, mimi ndo kila kitu. Sawa? Usinifanyie hizo mambo bwana. Na ole wake mtu yoyote akapelekee marejesho pale dukani. Mama, marejesho yote kwangu. Nini? Usijifanye mtoto wa mjini, mimi mtoto wa mjini kuliko wewe. Sawa eh? Kama hizo 100,000 moja zishatoka kila 50,000 hapa. Pasi kwa pasi na makubaliano yetu. Sasa hivi unaniambia nini kuelewe? Sitaki habari za kupelekana dukani. Leteni kwangu au nafuata mwenyewe sasa hivi. Napiga lishe yangu hapa nafuata. Pasi kwa pasi. 50,000 50 zangu zote nazitaka hapa. Tena tena msinichanganye, sasa hivi nakuja.
Sipati faida shoga yangu, yaani kama vile kuna chuma ulete, yaani hela zinapotea ovyo. Naweza nikauza nikahesabu jioni mauzo yamepungua, basi yani wewe taa fulani hapa nilipo.
Mtauja ujue wewe mgeni. Niulize mimi na bwana unajua tukia nipo hapa. Shoga, mtaa una vichuma ulete. Na cha ajabu chuma ulete wa mtaa huu sio tuseme wazee vibabu vikongwe au vibibi vikongwe, hapana. Mama vi sichana sichana au vivulana vulana visharobaro. Visharobaro visistadu. Mama vitu vichuma ulete hatari. Anaweza kaja kibuku chake hapo anaweza kusema kimetoka benki. Mama kiweke kwenye 30,000. 25,000 hamna.
We usiniambie.
Watu walikuwa wamekutolea macho ulivyofungua duka mtaa huu. Unajua mtaa huu unausikia. Ndio maana watu walivyoona umefungua duka wote macho yaliwatoka, wakasema yule mdada yule atarudi kwao kwa miguu.
Wangekuwa wanajua maskini sio kwamba anapata hela nyingi sana wala nini, kawaida tu ndugu yangu. Sasa tunafanyaje mpenzi di eh? Ona.
Hata usijali shoga yangu. Si upo na mimi? Mimi sina shoga kwa faida au besti ya kwa ukwe, si ndio?
Sawa. Nakubali.
Sasa mimi nakusaidia. Mimi nipo pamoja na wewe nakusaidia. Shoga yangu, kuna mganga fundi. Nikizungumzia fundi sizungumzii fundi cherehani au fundi seremala. Nazungumzia fundi kweli, mganga alogangika.
Shoga yangu, mume wangu mwenyewe mambo ya waganga haelewi. Sio mume tu, mimi mwenyewe sielewi ndugu yangu. Hamna hata mbinu nyingine ya kufanya mpaka kwa waganga jamani di.
Janja luka mama. Haya uliona gapi chuma ulete apeleke hospitali? Ushawahi kuona mambo hayo? Hapo mganga, shoga yangu ushapeleka kwa mganga. Akishakupatia dawa. Mama hapa utakuwa duka litafura ili sio litakuwaje na kwamba litajaza hatari. Na wale wote waliokuwa wanakuibia hela zako wale machuma ulete, utawakamata hapa. Mama utawakamata hapa mwenyewe kwa macho yako utaona. Utabamba watu hapa utaamini kama wanaweza kwa chuma ulete. Isije kuta hata mwenyewe pia ukanibamba. Shoga yangu naomba mchele mimi. Makikija sasa hivi nataka mchele.
Unajua appendix wewe? Na wewe kwenda kufanya operation. Ukienda uliza aloenda. Nitakupa nani vikokotoo shoga yangu.
Shoga unanijali kama wewe ndo baba K.
Ah, lazima nikujalie tena master plan.
Hey! Simameni kwanza. Naombeni hiyo dawa. Mizimu. Mizimu ya mwana Mwanza kuba mwana Mhende kuko goba mihambo. Nailomba miyongeje nguzu. Shika hii dawa. Hii dawa nilikuwa naiongezea nguvu. Maana maadui zako wana nguvu. Na hakikisheni chuma ulete. Yoyote atakayekuja na chuma ulete, Kwenye duka lako utamuona. Wakija watanasa kwenye duka lenu. Lazima mimi ndio mganga. Mwana Mwanza, mnaweza mkaenda.
Mganga mbona miyeyusho hivyo? Mbona mwamala hujaingia mpaka sasa hivi? Tokea mtoka huko mpaka hapa sasa hivi nimefika zangu nyumbani. Kila niking'aza mwamala usomi. Kila niking'aza mwamala usomi. Mambo gani hayo? Wewe nitibue, nitakutibulia mara mbili. Si unanijua eh? Hayo unaleta wewe, unaleta uswahili. Na mimi uswahili siutaki. Sasa unajua madili yako yote mimi ndo nakuunganishia. Sasa mbona siuoni wa mwamala? Mimi nataka niuone kitu kinaingia. Hi, mwamala uonekane kisha unaniambia nini wewe mganga? Kwanza mganga mwenyewe feki. Alafu bado unaletea nyeusikiza, nitakuzingua. Nitakuharibia utoamini. Mimi mharibifu hatari. Uganga umeutolea wapi? Tunakuwa wote sisi, unaniambia mganga, una uganga gani wewe? Tuma hela yangu, nimeona imetoka 100,000. Baba pasu kwa pasu. Nataka muamala usome hapa pasu kwa pasu. Naomba nikwambie kitu kimoja kuhusu rafiki yangu, hata usijali kuhusu dawa. Najua mimi yule wangu ndege wangu mwenyewe namshikia manati ya nini? Kuhusu dawa hata wewe hata usiwaze kuhusu dawa. Salio linakata. Ah. Piga kelele kwa mganga wake. Mwamala umesoma mambo sio kama haya. Mganga nigangie mimi hapa. Ni mpana na vimba. Na vimba ndio msingi wa maendeleo mjini Njuruku. Hebu ukatafute vijola vipya mimi. Mtaani nivimbe vijola vyangu vipya vyote nikanunue.
Sawa, hata kama wewe una makosa, lakini si kwa mke wangu huyu amezidi. Yaani mpaka sasa hivi ninavyokuambia ananiumiza. Hebu angalia kila kitu anachofanya ovyo. Sasa hivi ni mtu wa kujipamba tu. Okay basi awe anavaa hayo mavazi yake. Vaa basi. Sasa hivi amekuwa mtu wa kwenda vikoba. Yeye sasa hivi ndio imekuwa kama benki. Anakopesha mikopo, anafanyaje kwa riba. Ninavyokuambia sasa hivi mpaka yani kwa waganga ndo kaweka, yani mbele kuliko yani mambo mengine.
Mimi nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, sawa eh? Wewe ni ndugu yangu, tumefanya vingi sana, tumeishi miaka mingi sana. Mke wako mimi nimemfahamu sasa hivi takriban miaka 2. Sije kusikia lolote baya kwake. Unanielewa? Umeishi naye miaka 2 kwa furaha na amani kabisa. Lakini imekuja kutokea swala la pesa, ndo mtafaruku umeanza kutokea. Hii inakuja kwenye maana kwamba pesa ni fitna. Umeelewa? Sasa hebu usichukue maamuzi mabaya. Tuliza moyo. Usikubali hisia ziongoze maamuzi yako. Kaa chini. Tumia upole wako kuondoa ujinga wa mke wako. Muulize shida ni nini? Kwa nini mpaka amefanya vile? Naamini ukishakaa ukatulia mkaongea vizuri kama mke na mume mkashauriana vizuri, utakuja kujua shida iko wapi. Inawezekana hata kuna mtu yupo katikati ya mke wako amemshawishi mpaka kufikia pale. Sijui umeelewa? Mapenzi hayanunuliwi.
Watu wengi wanasema kwenye mafanikio ya mwanaume basi lazima awepo mwanamke. Lakini mimi najiuliza ni mwanamke wa aina gani? Nimejifunza kitu. Mimi nahisi walimaanisha ni mama mzazi na sio mwanamke wangu huyu naishi naye ndoa. Naumia. Naumia kwa kweli, naumia, yani naumia.
Punguza jazba. Umeelewa? Punguza jazba. Usikubali hisia ziongoze maamuzi yako. Hisia haziwezi kupambanua chochote. Tumia akili yako. Akili inaweza kupambanua kipi sahihi na kipi sio sahihi. Jaribu kufanya hilo, litasaidia. Tule vyombo bwana, ndugu yangu, tupunguze mawazo kidogo.
Hivyo ndo madudu aliyofanya mke wangu. Ni madudu. Ni madudu. Unajua madudu?
Kama nilivyokuambia, kwa ulivyonihadisia, hii inaonekana huyu hayuko pamoja na wewe. Mwanamke wa namna hiyo hakufai, lazima awe na uchungu na maisha yake pamoja na wewe, awe na uchungu na pesa zako. Haiwezekani mtu anachezea hela, unamwangalia tu, wakati gani? Fukuza.
Ngoja kwambia kitu brother. Sawa. Kuumizwa na uliyempenda kisha ukaweza kuyageuza maumivu aliyokupa kuwa furaha na akashuhudia tabasamu lako. Sawa. Hicho ni kisasi chenye ushindi mkubwa. Usimwache mkeo brother. Kaa naye, relax. Fanya kama hajatokea kitu. Atakuelewa. Huyo ni mke. Pesa, mali inatafutwa brother. Usimwache mkeo. Umeelewa mdogo wako? Usimwache mkeo brother. Huo mimi ndio ushauri wangu.
Sikiliza brother, lazima uwe na mtu ambaye yuko pamoja na wewe kulinda mali zako, unatafuta naye ili zije ziwape faida baadaye.
Lakini sio kumwacha.
Kama hazingatii, wakazi gani?
Huyu usimsikilize, ndio maana hakai na wanawake. Ushauri wa ajabu, achana naye huyu. Sawa brother, huyu achana naye. Sikia ninachokushauri mimi mdogo wako. Kaa na mkeo, zungumza naye, atakuelewa. Na imani atakuelewa, na mimi ninachokuambia mimi.
Ila mimi nina wazo.
Na wazo gani?
Nafikiria sasa hivi mama yangu ndio anasimamia biashara zangu.
Safi kabisa. Wazo zuri. Wazo zuri.
Hata hilo mimi naunga mkono. Sababu gani? Wanasema ndani ya mafanikio ya mwanaume ndani yake kuna mwanamke. Anaweza asiwe mkeo,
Lakini
Akawa mama yako mzazi. Hilo tutakuunga mkono.
Lakini mimi na swali moja. Hivi mama si mtumishi wa mstaafu wa jeshi? Hizo kazi itakuwaje? Anaweza kufanya kweli?
Hapo ndo najisikia ni kichwa kinaniuma sana kwa sababu mamangu amestaafu na miezi 3.
Fanya kitu kimoja. Hebu kaa naye chini, zungumza naye kwa kina kama mzazi. Wewe ni mtoto. Hawezi kushindwa kukuelewa. Trust me.
Hilo hata mimi naungana. Mzazi kaa naye chini, mzungumze vizuri, mwelezee vizuri ili mambo yako yaende sawa sawa.
Basi mimi naweza kusema ndugu zangu niwashukuru tena, nawashukuru sana. Kiukweli mmenifariji kiasi kikubwa sana.
Wewe ni ndugu yetu bwana.
Mimi nawategemea.
Hatuwezi kukuachaje sasa?
Mimi nawategemea kiukweli.
Kuacha. Wewe ni ndugu yetu.
Asanteni sana.
Chini. Wewe ni ndugu yetu bwana.
Nashukuru sana.
Wewe ni ndugu yetu.
Hatuwezi kukuacha unapopata changamoto. Na watu wanasema hawezi mtu kukunyima. Mtu anaweza kukunyima chakula, lakini hakunyimi ushauri.
Kila kunyimi neno.
Mimi naweza kusema kwamba asanteni sana.
Tunashukuru sana ndugu yetu.
Nashukuru na nimefurahi.
Wewe ni ndugu yetu kabisa.
Na
Ondoa shaka kabisa kabisa.
naombeni pale mtapoona ni kuna kosa basi naomba tusaidiane.
Hilo halina shida. Hilo halina shida. Muda wowote, binafsi yangu mimi, binafsi kama mimi.
Mama, nashukuru sana. Nashukuru na sikutegemea mama kama ungenikubalia ombi langu. Watu husema mama, mafanikio ya mwanaume nyuma kuna mwanamke. Naliamini hili mama, lakini sio kwa mwanamke wangu. Naamini mama yangu mzazi anaweza kaniombea dua njema na mafanikio pia. Mama, sina cha kukulipa. Nasema asante tena asante.
Mwanangu, uliona wapi mtoto kaomba mkate kwa mama alafu akapewa jiwe? Eh? Mimi nimekubali na nitauza duka na litakuwa kama mwanzo ulivyokuwa unauza wewe mwenyewe.
Ah, mama, utaweza kweli?
Nimeweza kazi ya jeshi, nitashindwa kuuza duka kweli? Wewe ni mwanangu, chochote utakachosema mimi nipo tayari. Ila sasa sitaki kuwaona wafanyakazi wa aina yoyote. Nitasimama mimi kama mimi, nitasimama mimi kama mama, na duka utaona litakavyochangamka na utaona litakavyoendelea vizuri. Usiwe na wasiwasi mwanangu.
Mama,
Abe mwanangu, karibu.
nimeleta chai.
Umeniletea chai mwanangu?
Sikiliza, hayo manywele yako kayafumue, mimi na wewe tunakwenda shamba.
Maswala kama hayo mkaongelee nyumbani kwenu, sio kuongelea hapa. Kwanza sio vizuri.
Ni bibi. Na mimi nikipita mtaani waseme, "He! Yule mama akija lile. Je, akija kushusha ule mzigo inakuwaje?" Si unajua mimi nina mipesa yangu eh.
Kwa hiyo tu usijali. Mimi nenda si unanijua. Lakini Dii, naomba nikuulize. Shoga yako sasa hivi kafilisika, lakini wewe ndio ulikuwa kinara namba moja.
We nawe mtu unaambiwa siku zote ukipewa wazo changanya na la kwako. Sawa? Upo? Ye mwenyewe tu kashindwa kujitambua na kashindwa kutanua akili yake. Hivyo mimi sawa kuniamini, wewe kuniamini mimi? Mimi nilikuwa nafanyia vile kwa sababu ya maslahi yangu binafsi. Kwa hiyo ni ujinga wake mwenyewe, ameshindwa kujitambua, ameshindwa kunini kuichanganyua akili yake. Ai mie bali di duka limefilisika lake langu.
Hata kama Dii, lakini wewe umeichangia kiasi kikubwa sana mwenzio kufilisika.
Akoma wewe. Mimi ndio nilikuwa naingiza mkono kwenye makopo yake namwambia toa hela hii nipe au toa hela hii wape watu. Aka shoga yangu alikuwa anatoa hela mwenyewe tena kwa furaha tele, mama anakopesha kopesha watu, anawapa watu, ananipa mimi nikataa.
Asante shoga yangu, nilikuwa nakopesha watu. Di, ndugu yangu ndo kunisema mimi. Mimi ndo nakopesha hela. Di, tulivyoshirikiana ndugu yangu. Nimekuamini Di. Kumbe haya ndo malipo yako. Di, mimi sijitambui rafiki yangu. Mimi sina akili. Sijakutegemea.
Umefanya moyo wangu yani uwe na unyonge mkubwa sana. Hadi sijakutegemea ndugu yangu. Lakini na shida dada, naomba uje kunifumua nywele na safari.
Lakini shoga yangu mimi nilikuwa tunanogesha story.
Hamna, hata usijali. Ukaa tu na amani. Usijali.
Shoga yangu nisamehe bure mwenzangu. Hata sio ni yangu wala nini, nilikuwa tu pajua kunogesha nogesha story, lakini ya nisamehe bure shoga.
Di, wewe mimi ni rafiki yangu. Unashindwa kuja kuniambia udhaifu wangu. Unaongea hapa saluni. Lakini di usijali. Mjinga mimi niliyekosea. Pia kama nimekukwaza naomba tu nisamehe.
Ah, shoga zangu mimi naenda.
Haya, karibu.
Di, usijali lakini kwa tuna amani.
Haya.
Naomba unifumue kwa anzia za huku chini huku.
Kilichokusimamisha nini hapo?
Mimi nimechoka bwana.
Wewe umechoka kitu gani bwana? Lima hapo, umechoka nini? Wewe si ndio kazi uliyotaka wewe?
Uone pagumu.
Si ndio kazi uliochagua wewe? Wewe mjini siku unajipaka paka manywele yako tu wewe. Wewe si ndio kila kitu unakuta mama sakosi wewe.
Hapa pagumu sasa.
Lima hapo, tutagombana.
Sasa uje kulima wewe kama unapaona parahisi.
Usate upumbavu wako hapo, tutapigana makofi nimekwambia. Sawa? Wewe wakati unatumia zile pesa mimi ndo nilikuwa naumia hivi. Wamekuta mama sakosi mimi ndo nilikuwa naumia hivi. Sasa nimekuleta na wewe uone maumivu yake. Sijui umenielewa? Wewe jilize tu. Lakini hakikisha unafanya kile ninachokitaka mimi. Ili uone uchungu na wewe mimi nilikuwa naumia kiasi gani. Pumbavu. Fanya kazi hapo.
Kama unapaona parahisi si uje kulima wewe.
Kama hapa pa rahisi sijui kulima wewe. Wakati mimi nalima napata tabu, wewe unakula kiulaini uko unaona raha, si ndio? Endelea kulima hapo. Tena usinitie pumbavu, usinitie gubu kabisa nakwambia. Tafadhali.
Basi.
Sio basi. Umekuja kazini na umekuja shamba, fanya kazi. Hiyo habari ya basi huko.
Nafanya haya yote sio kwa maana ya kumtesa mke wangu au labda simpendi, ila ni kutaka kumjenga kifikra ya kujua kwamba maisha sio rahisi kama anavyofikiria. Nampenda sana mke wangu. Mwanamke ni sawa na mtoto, kila siku anahitaji uangalizi na mafundisho bora ili awe mke bora. Anapokosea mwanamke haimaanishi kwamba hana haki ya kukosea. Yeye ni binadamu kama wewe. Kukosea kwake ndio ukamilifu wa kila binadamu. Basi anapokosea, tumia upole wako ili kumwondolea ujinga aliyokuwa nao. Kutamani ni jambo rahisi sana, ila kujenga upendo mpaka usimame inahitaji uvumilivu wa hali ya juu. Tuwapende wake zetu, tusiwachukulie kama watumwa. Wana haki zote za kibinadamu. Hata wanapokosea wanahitaji msamaha wetu na upendo wetu, kwa maana wao ni sehemu ya mwili wetu. Mke wangu, nakupenda sana, nakupenda sana mke wangu, japo wewe unaona kama nakupa adhabu. La hasha.